Subscribe Mwananchi Digital.
MSD ni bohari ya serikali na kazi zake kubwa tatu ni kununua, kutunza dawa na vifaa tiba, kuvisambaza na kuvitunza. Sasa miongoni mwa vifaa tiba ambavyo huwa tunatunza ni pamoja na vitakatisha mikono, gloves, vitakatisha mikono kwa maana ya sanitizers, gloves pamoja na masks huwa tunazo hapa muda wote. Na kwa hiyo baada ya lakini wateja wetu sisi huwa ni vituo vya kutolea huduma za afya ambazo ni hospitali, kuanzia zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya rufaa za kanda pamoja na hospitali za kitaifa na zile hospitali maalum kama hospitali mnazozifahamu zile za maalum kama KCMC, I mean, kama JKCI, Ocean Road, Kibong'oto, hospitali za namna hiyo. Kwa hiyo hao ndio wateja wetu mara zote. Sisi tuna maduka 7 nchini, huwa tunaweka baadhi ya dawa ambazo wananchi wanaweza kwenda wakanunua. Sasa kwa sababu ya haya mlipuko huu ugonjwa ambao sasa umeanza kuzagaa duniani, na tukaona ni vema tutafute utaratibu maalum labda wa kuwasaidia wananchi, kwa sababu huko mtaani walikuwa wanauziwa hasa hizi vitakatisha mikono kwa maana ya sanitizers, wanauziwa kwa bei ya juu sana. Kwa hiyo sisi tukasema tuone, mara nyingi huwa tunatunza magaloni haya ya lita 5, kwa sababu ndio hospitali ndio wanaovitumia. Na tukasema ili sasa mwananchi wa kawaida baadaye ambao waweze kununua kwa kitaka, lakini kusiwe na paniki kubwa na taharuki, haina haja. Nimemwona waziri wetu wa afya amezungumza leo na wataalamu wamezungumza Wizara ya Afya kwamba watu wasiwe na paniki, kwa sababu kama hufanyi kazi hospitali pia sio vizuri sana kuvaa mamaski na kukimbizana na vitakatisha mikono. Ni vizuri kwenye ofisi zenye watu wengi ambako ndio nitaeleza hapa, baadhi ya taasisi zimetuletea mahitaji. Tukasema tuwe na vitu vyenye ujazo mbalimbali. Tunapozungumza leo tuna ujazo huu wa lita 5, tuna ujazo wa lita 1, kuna nusu lita, kuna mililita 250, kuna ya mililita 100 na mililita 60. Mililita 60. Mililita 60 maana kama kadogo unakaweka kwenye mfuko. Unaweza ukabeba hata kwenye pochi. Nafikiri wakina mama wengi wanatembea nazo. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi tunaingiza lita la karibu 350,000 kwa ujazo huo tofauti. Na kwa sababu sasa hivi tunahudumia zaidi vituo vya kutoa huduma za afya ambazo ndio wao wana hatari zaidi. Tunataraji kwamba labda Ijumaa au Jumamosi tunaweza tukawa nazo kwenye maduka yetu, hasa kwa Muhimbili pale, lakini tuna duka liko Mwanza Sekou Toure tutazisambaza. Kuna duka liko wilaya ya Chato, kuna duka liko Ruangwa, kuna duka liko Mount Meru Arusha, na duka jingine liko Katavi. Kwa hiyo ndio pale mahala ambako wananchi wanaweza mtu mmoja mmoja akaweza kanunua. Kwa hiyo tutaziweka pale zile ambazo zitapatikana, lakini sisi tunaweka akiba zaidi kwa vituo vya afya. Naomba nisisitize, ndio sisi zaidi tunaangalia tuwahudumie vituo vya afya kwanza, hao ndio wateja wetu na ndio wana mahitaji zaidi. Lakini kwa sababu ya haya mambo ya bei ambayo sasa watu wameanza kuwarusha Watanzania wenye mahitaji kupitia kwenye ugonjwa huu, watu wanaanza sasa kufanya biashara. Na ukiangalia bei zetu kama nilivyosema, lita 5 tunauza shilingi 85,000. Nimeambia mtaani zinakwenda mpaka 150,000. Ya lita 1 18,000. Mtalinganisha nyewe wenyewe na bei zilizoko mtaani. Ile ya nusu lita tunauza shilingi 7,000, mililita 250 tunauza shilingi 5,500, mililita 100 3,000 na mililita 60 2,500. Lakini vile vile tuna gloves pamoja na mask ya kujifunika uso, ya kujifunika pua na mdomo. Kwa hiyo kimsingi tutajitahidi na tumepokea mahitaji mengi sana kutoka kwenye taasisi nyingi za umma na za binafsi. Tunaomba wawe na subira, tujipange tutawahudumia vipi. Lakini kama nilivyosema, sisi tunaweka kipaumbele kwa wateja wetu ambao ndio wanazihitaji zaidi, kwa maana ya hospitali. Narudia tena, hospitali, vituo vya kutolea huduma za afya vyote ambavyo vinahitaji, kwa sababu wale ndio wana hatari zaidi, na kwa sababu wanakutana na wagonjwa mbalimbali.
Kama tunavyozungumza sasa hivi tunakimbizana tuweze kutafuta oda ya mask kwa ajili ya Muhimbili, watu wanahitaji nyingi tuwapelekee, na hospitali nyingine ambazo zitahitaji. Kwa hiyo wananchi wa kawaida tutaweka kwa utaratibu huu, kwa sababu mimi nadhani baada ya hata ugonjwa kuisha, Watanzania wajenge utamaduni wa kuwa na hivi vitu majumbani, kuliko kukimbizana sasa hivi ambako tunaweza tukajikuta tumeleta taharuki. Ndio maana unakuta hata wafanyabiashara wanapika kwa sababu wamepitia kwenye mkondo ule wa ile panic ambayo ipo. Kwa hiyo nadhani kabla ya Jumamosi nadhani pale Muhimbili tutakuwa nazo. Zingine naweza kuzipeleka hata leo jioni. Lakini wananchi wasikimbie pale wakapajaza, tunataka tuwasaidie, lakini wale ndio wale ambao wana mahitaji vile vile. Tuwaombe sana. Lakini vile vile hatutamuuzia mfanyabiashara. Kwa hiyo ninachotaka kusema leo ni kwamba mtu anayehitaji atuandikie email na wala sio urasimu. Mtu mmoja mmoja anaweza kaenda kanunua. Hiyo haina shida. Taasisi zinazohitaji, taasisi za umma na za binafsi, kwa sababu tunaamini kwamba sisi kwa sababu ni bohari mkakati ya serikali, unaweza watu wengine wasipate. Watu mabenki wameshatuletea mahitaji yao. Tuna taasisi kama ziko taasisi kama ngapi tangu mpaka leo? Taasisi 45 zimeshaleta mahitaji yao. Kwa hiyo ndio tunashughulikia mahitaji yao. Na wengine wameshalipa kabisa. Kwa hiyo hao ndio tutashughulika nao kwanza, tutawapa hizo huduma. Kwa Mtanzania moja moja tutaweka dukani, lakini narudia tena tutaweka baada ya kuwa tumemalizana na hizi taasisi ambazo zina watu wengi. Mtu akija kununua lazima tueleze ni kwa ajili ya nini. Kwa sababu sisi sio wafanyabiashara. Sisi tunahudumia wananchi. Hii ni taasisi ya umma. Kwa hiyo atatueleza kwamba wanahitaji kununua kwa ajili. Wanaeleza kwenye email. Email yetu ni info@msd.go.tz. Na naomba nirudie tena, email yetu ni info@msd.go.tz. Pale unaandika tu email, hata kwenye unatumia kwa wale sasa wanaohitaji mahitaji makubwa makubwa. Kama nilivyosema, kwa wale mahitaji madogo madogo tutaweka baadhi ya hivi vitu kwenye maduka yetu, hayo niliyotaja 7, na baadhi ya mizigo itakuja kwa ndege kuanzia wiki ijayo kutoka nje ya nchi, ili sasa tuweze kuwawekea kwenye maduka hayo huko waliko. Kuna baadhi ya taasisi ambazo zina matawi mbalimbali zimeomba tupelekee huko mikoani. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tutaanza kwa Dar es Salaam tutaanza kwa maana ya kuweka pale Muhimbili. Lakini naomba kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri wa Afya amesisitiza kwamba kwa mtu wa kawaida huhitaji vinaitwa vitakatisha mikono. Huhitaji, ni dawa hii, huhitaji. Wanayo na sabuni, wanayo vizuri, na Wizara ya Afya inafanya jinsi inavyoweza kuweza kutoa elimu ya kutosha watu waelewe, na weni mikono, watu wanayo mikono vizuri, na watu wanakuwa wanapita sasa wanaonyesha namna. Pia kuna waji mikono nao una utaratibu wake. Wanao vizuri na sabuni, utakuwa msafi na utakuambukiza wenzako. Kama nilivyosema, mahala ambako kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, watu wanaingia, hapo ndo kidogo unaweza kuweka hiyo. Msikia waziri mkuu anazungumza kwamba ni kosa kupandisha bei. Mimi nafikiri sio, acha sheria tu za kawaida, lakini pia sio binadamu. Mimi ukiniuliza binafsi, sio binadamu, sio kitu kizuri. Watu wana matatizo, wewe unaifanya biashara. Kwa hilo serikali italiangalia na itashughulika nao. Kwa kwetu sisi, kwa sababu ni taasisi ya umma, vitu vyetu vinapita, vinakaguliwa na shirika la TMDA, Tanzania Medicine and Medical Device, ambayo linaangalia mamlaka ya ilikuwa inaitwa mamlaka ya chakula TFDA zamani. Wale sasa wanaikagua hivi vitu tunavyotumia, wanavidhibiti na kuhakikisha kwamba hakuna vitu fake. Na wao ndio wanaofanya hiyo kazi. Sisi ni kuhakikisha tutatoa elimu zaidi, tutajaribu kwenda kwenye social media tuwaeleweshe Watanzania. Sisi kama taasisi ya serikali inayotunza vifaa hivi na kuvisambaza, vinafananaje, vinakuwaje. Ushauri wangu ni kwamba watu wasinunue vitu vya mtaani, vinaweza vikaleta madhara, kwa sababu hii ni dawa, pamoja kwamba humo ndani kuna chemicals fulani ambazo unaweza zikazidi zikaleta madhara kwa binadamu. Kwa hilo tutajitahidi jinsi tunavyoweza sisi kama MSD kuwaelewesha na kueleza kwamba zinafananaje.
Subscribe Mwananchi Digital.